Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, mwalimu mmoja nchini Uganda asema katwa kutarajia maishani angalishika jembe, lakini COVID-19 imemlazimu kufanya hivyo. Nchini Nigeria, mafunzo kutoka IFAD yatajirisha wanawake walima mpunga kwenye jimbo la Niger. Na leo basi mashinani tunakwenda Andhra Pradesh nchini India kuona jinsi mashamba darasa yanayoendeshwa na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO yameepusha kilimo cha kutumia kemikali. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya tarehe 5 Oktoba mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Basi karibu tuanze uchambuzi wetu katika siku ya leo ambayo ni siku ya makazi duniani, hali kadhalika siku ya walimu duniani, na ndio habari inayoanza nayo. Leo ikiwa ni siku ya walimu duniani ambayo mwaka huu inaadhimishwa kukiwa na changamoto kubwa kwa walimu na wanafunzi kufuatia janga la corona COVID-19, huku Umoja Mataifa ukisema takriban wanafunzi bilioni 1.6 ambao ni zaidi ya wanafunzi wote duniani waliojiandikisha shule wameathiriwa na kufungwa kwa shule. Hata hivyo, walimu pia wamepata pigo kubwa, wengine wakilazimika kutafuta njia mbadala ya kuweza kujikimu kimaisha baada ya sehemu zingine mishahara kutolipwa kwa wakati. Nchini Uganda, mwandishi wetu John Kibego amezungumza na mwalimu Scovia Hura wa shule ya sekondari ya Bukuumira jijini Hoima kuhusu jinsi gani anavyokabiliana na changamoto hizo zikiwemo za kiuchumi zilizoibuka baada ya shule kufungwa kutokana na COVID-19.
Kweli walimu wamesumbukana sana na shida ya COVID-19. Niliingia ndani ya walimu mwaka wa 2012. Mimi sijawahi kukumbuka eti ninaweza kukamata jembe nikalime shamba nikapate chakula kando ya pesa ya walimu.
Sasa umekuwa ukifanya nini kupata chakula?
Tumeingilia biashara na unajua kuingilia kazi ambayo haujawahi kufanya, na hiyo haikukuwa rahisi, lakini tunakazana kwa kuweza kuangalia tupate chakula tu.
Walimu wengine wamekuwa wakijaribu kufundisha watoto majumbani wakipatiwa pesa kidogo kidogo. Wewe je?
Kama mtoto mmoja wanamlipia 15,000 za pesa za Uganda kwa mwezi.
Mwezi. Lakini ulijaribu.
Nilijaribu, lakini watoto ni wachache na wazazi hawana pesa, na wengine hawakifurahie mtoto yake kuja kukaa kwa familia ya mwingine ati yeye anakuja kusoma. Mimi niliacha nikaanza biashara, sasa ni nakuuza chakula.
Ni mafunzo gani ambayo amepata kama mwalimu kutokana na mlipuko wa COVID-19 ambao ulishambaratisha kipato chako?
Somo ambayo nimeangalia ndani ni lazima tuweze kufanya kazi, lakini tuweze kujua kazi nyingine mengi. Ni lazima tujue kulima, tujue kufanya biashara.
Leo ni siku ya walimu duniani, una ujumbe gani kwa walimu na serikali zote duniani?
Tungeliomba serikali tusaidie, ikumbuke kweli mahali ambapo mwalimu anakaa kwa muda huu kumaliza miezi 10, wewe hupati pesa, chakula, malazi. Na sisi watukumbuke pesa kidogo kidogo.
Ikiwa leo ni siku ya makazi duniani, kuwa na makazi bora imeelezwa hivi sasa kuliko wakati mwingine wote ni suala la uhai na kifo, hasa janga la corona COVID-19 likiendelea kusambaa duniani na watu wakitakiwa kusalia majumbani, lakini hatua hiyo haiwezekani hasa kwa wale ambao hawana makazi bora. Na shirika la makazi la Umoja wa Mataifa UN Habitat huko nchini Kenya limechukua hatua likihusisha vijana kupambana na corona hata kwa watu wasio na makazi bora, ikiwemo kufadhili vituo vya kunawa mikono kama anavyosema mshiriki wa harakati hizo kutoka huko nchini Kenya Isaac Mwasa wa kikundi cha vijana kutoka mitaa ya mabanda ya Kibera na Mathare alipozungumza na mwandishi wetu Jason Nyakundi kutoka Nairobi.
Kwa sasa hivi ile miradi tunafanya hapa vijana ni mradi ya kuweza kusaidia watu wa Mathare kuweza kujikinga na hii janga la COVID, na tumeweza kukuwa na hand washing stations ambazo tumeweza kuziweka kwa kila area ndio tuweze kusaidia watu kunawa mikono na kujiepuka na hii mambo ya corona. Na kwa saa hii naweza sema tumefanya hand washes 2 million ambazo tumeweza kuzifanya kwa project zetu zote hapa Mathare na pia Kibera. Na pia tumekuwa na miradi ingine ambayo ni ya kutumia graffiti ama michoro ambayo tunachora kwa ukuta ambayo inaelezea kuhusu vile watu wataweza kujikinga na janga la corona.
Pia tumeweza ku create employment kwa vijana kwa sababu katika zile stations za kuosha mikono vijana wameweza kuwa wanaandikwa kazi, so wanapata malipo kwa kufanyia hiyo kazi. Na pia tumefanya pia mambo ya kuweza kufanya mapping. Tumeweza kuidentify kumap zile resources tuko nazo kwa mtaa, na pia tumeweza kuangalia vile ni vizuri kuwa kwenye map, so tumejaribu kuona vile pia tutaweza kuidentify zile projects tunafanya na pia zile tunasaidia.
Kwa hivyo shirika la UN Habitat limewasaidia kwa njia gani ili muweze kutimiza kazi zenu?
Shirika la UN Habitat limeweza kutusaidia sana kwa sababu kutoka waweze kujihusisha na kuonesha interest ya kuweza kuungana na vijana Mathare, tumeona benefits mingi sana. Wametusaidia kama hiyo mambo ya graffiti, mambo ya kuosha mikono, ni hao wamekuwa wakitusaidia, na so far naweza sema sisi kama vijana tunashukuru sana kwa vile UN Habitat waliweza kutu recognize na wakakuja kufanya kazi na sisi kwa ground.
Punde ni mashinani, tunakutana na mkulima kutoka India aliyeonja faida za shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala, picha na sauti. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Ujuzi uliopatikana kutokana na mafunzo yaliyotolewa kupitia mpango wa msaada wa kifedha kutoka mfuko wa Umoja Mataifa wa maendeleo ya chakula na kilimo IFAD umewawezesha wanawake katika jimbo la Niger nchini Nigeria kuvuka katika kipindi kigumu cha COVID-19 huku biashara yao ya mchele ikizidi kushamiri. Ahimidiwe Olotu na maelezo zaidi.
Maelfu ya biashara kote duniani zimelazimika kufungwa au zimeshuhudia kuporomoka kwa faida kutokana na janga la COVID-19. Lakini kwa wanawake wasindikaji wa mpunga kwenye eneo la Kontagora katika jimbo la Niger nchini Nigeria, si tu wamenusurika, lakini pia biashara yao imefanikiwa kifaida hadi asilimia 40. Wakati wazalishaji wengine wa mchele walilazimika kusitisha uzalishaji, Asabe Damjuna na wanawake wajasiriamali wenzake wa mchele walitumia ujuzi wao wa uzalishaji na uuzaji walioupata IFAD, wakaanzisha mfumo ZAM ambao umewezesha kuendelea katika mazingira ambayo wengine hawakuweza. Asabe anaeleza.
And how do we do it?
Na tunawezaje kufanya hivyo? Lazima tuangalie umbali wa kijamii. Kwa hivyo tunafanya kazi kwa zamu, wakati wengine wanafanya kazi asubuhi, wengine jioni.
While others work in the morning, others in the evening.
Asabe na wenzake kabla ya COVID-19 walikuwa wanauza mchele wao katika shule za eneo hilo, lakini shule zilipofungwa kwa sababu ya janga hilo, mlango mmoja unaweza kuwa umefungwa, lakini mwingine ulifunguliwa. Kufungwa kwa mipaka ya kimataifa kulimaanisha kuwa soko halifuriki tena na aina nyingine ya mchele, na hivyo mchele wanaozalisha wao ukapanda bei kwa asilimia 40. Asabe na wanawake wenzake wanaweza kutumia vifaa mbalimbali kwa mujibu wa mafunzo ya IFAD, na hii inamaanisha kuwa yeye mwenyewe anaweza sasa kuchakata mchele mara 10 ya ilivyokuwa awali. Njia hizi za uchakataji pia zimebadili maisha ya wazalishaji wengine wa mchele kama vile Aishetu, mjane mwenye watoto 12. Mwanamke huyu amekuwa akizalisha mchele kwa miaka 35 bila kupata faida.
Lokaci na zuma na ba be
Kipindi hicho tulikuwa tunauza mchele wetu uliokobolewa katika soko letu la zamani, na ilikuwa vigumu kufanya mauzo ya naira 20,000 kwa wiki bila kujali kazi ngumu tuliyofanya. Kwa hivyo, wakati tunapoondoa matumizi, tunabaki bila kitu.
da kyanyi wa be gile sati ne dubu yesho.
Mradi huu umefanikiwa kiasi kwamba wanawake wengi wamekuwa mamilionea katika eneo hilo la Kontagora. Kila mwanamke sasa kwa mwaka anapata kwa wastani wa naira milioni 6 za Nigeria, ambazo ni zaidi ya dola 15,000 za Kimarekani, kiasi ambacho ni zaidi anachopata mfanyakazi mkubwa wa umma. Wanawake hao hivi sasa wanamudu kupeleka watoto wao shule, kununua nyumba na magari.
Naam, na sasa ni mashinani, tunakwenda nchini India, jimboni Andhra Pradesh, kwa mkulima mkufunzi Kakani Sivanarayana akisimulia jinsi FAO imewezesha kulima zaidi ya zao moja kwenye mashamba yao.
మార్పులంటే అప్పుడు మేము
Awali tulipokuwa tunatumia mbolea za kemikali na viua vijidudu, udongo ulikuwa mgumu kama barabara za saruji. Tangu tumeanza kulima kilimo cha asili, udongo umekuwa mlaini na wenye rutuba, huku gharama za kilimo zikishuka na vipato vimeongezeka. Wakati wa kilimo cha kutumia kemikali tulilima zao moja tu. Sasa kwenye shamba langu la migomba napanda nyanya, pilipili, biringanya, kunde na mtama. Mimi ni mkufunzi na kwenye kijiji changu nawasiliana na wakulima wengine kujadili maendeleo ya mashamba yetu na mbinu za kilimo cha asili. Katika mashamba darasa yetu, wakulima wanakutana na kujadili faida za kutumia mbinu za asili za kilimo ukilinganisha na kilimo cha kutumia madawa ya kemikali na kuwashawishi wakulima watumie mbinu za asili.
అందరం సమాజంగా నడుస్తున్నాం.
Asante sana mkulima Kakani kutoka huko nchini India. Nami ndio natamatisha habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari mbalimbali kwa kina, makala, picha, sauti na video. Lakini tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN hii leo, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.